Mimi kwa majina naitwa King Laudi Mavugo, ni msemaji wa klabu ya Simba wilaya ya Mbinga mkoa wa Ruvuma. Sisi kama Simba siku zote Simba ni timu kubwa Afrika na dunia nzima na Tanzania nzima. Kufungwa na Yanga mechi moja ya goli 5 ile ni bahati mbaya, kwa sababu Simba ndio aliyemfunga zaidi Yanga goli 5 mara tatu, tumemfunga goli 6 mara moja. Kwa hiyo wao kutufunga sisi goli 5 ni kwa bahati mbaya, tunachukulia sisi kama Simba. Simba ni klabu kubwa, ina uwezo mzuri, ina kiwango kizuri. Kufungwa mechi moja haimaanishi kwa Simba ni mbovu, hapana. Kwa mechi ya kesho sisi kama Simba mechi itakuwa nyepesi kwetu, kwa sababu wao Yanga, kwa sababu tufunga mechi moja goli nyingi, wamejiamini zaidi kwamba wanaona sisi sio kitu, sio chochote. Kwa mechi ya kesho Simba inakuwa mechi rahisi kwake, kwa sababu Yanga wamejiamini sana kupita kiasi kuliko Simba. Wao wamechukulia poa Simba. Sasa nawaambia watu wa Yanga, kwa mechi ya kesho ni mechi rahisi sana kwa Simba, kwa sababu sisi kama Simba tuna kiwango bora, ila wenyewe hawajui. Kwa hiyo mechi ya kesho Yanga anafunga mapema, kwa sababu Yanga haichukulia poa Simba, Simba iko imara zaidi kuliko zaidi ya Yanga. Mechi ya kesho Simba ni mechi nyepesi kwake, kwa sababu tumejipanga vilivyo, halafu wao watani wameidharau Simba. Kwa hiyo anayekudharau lazima afe. Kwa hiyo mechi ya kesho Simba, Yanga wameona Simba kama ni mgonjwa, alafu wao Yanga ni wazima. Kwa hiyo mechi ya kesho mgonjwa anapona, muuguzi anakufa, kwa maana Yanga ni muuguzi, anafanya yeye ni mzima. Kwa hiyo Simba wanasema sisi ni wagonjwa. Kwa hiyo kesho muuguzi anapona, muuguzi anakufa, mgonjwa anapona, kwa sababu Simba inashinda kesho mechi ni mapema sana.
Jeuri ya kusema kwamba muuguzi anakufa mgonjwa anapona, hii umeitoa wapi?
Kwa sababu mashabiki wa Yanga wao wanaona ni wazima, alafu wamesema Simba ni mbovu. Yaani wao mashabiki wa Yanga ndio wanasema Simba ni wagonjwa, alafu wao ni wazima. Kwa hiyo mechi ya kesho muuguzi anakufa alafu mgonjwa anapona, kwa sababu sisi Simba wametuambia sisi ni wagonjwa. Lakini Simba nawaambie, Simba sio mbovu, Simba sio wagonjwa, Simba ni klabu iko imara. Kufungwa ni hali ya kwa klabu ya Simba ni hali ya mpito tu kwenye maisha ya soka. Na wakumbuke kwamba hii klabu ya Simba kwa mechi ya kesho Yanga wanakwenda kucheza na mtu wa 5 kiAfrika kiubora. Yaani klabu ya Simba vilabu 10 bora Afrika yeye ni ya 5. Kwa hiyo unapokutana na mtu wa 5 kiubora kiAfrika, halafu wewe hata 10 bora haupo kwenye ubora wa Kiafrika, unajipa mamlaka ya kusema wewe ni mkubwa. Njoo ucheze na mtu wa 5 bora. Kwa hiyo kesho tunawaonyesha Yanga kwamba sisi ni watu wa 5 kiAfrika kwa ubora wa soka, sio Tanzania, ni Afrika nzima. Mechi ni saa 11, saa 11, saa 12, saa 1 usiku.
Simba
Simba anaruhusiwa kuua watu kuanzia saa 12 muda wa giza, kwa sababu Simba ukiliwa usiku huwa hamna kesi. Wanakuuliza ulipita sehemu gani? Usiku. Sasa usiku sio muda binadamu, usiku binadamu analala anapumzika. Kwa hiyo kesho mechi usiku lazima Yanga aliwe, kwa sababu Yanga ni binadamu, Simba ni mnyama. Kwa hiyo sisi kesho kwa kuua Yanga ni haki yetu kabisa, ni blaza. Tunatafuna vizuri na tunawala vizuri na hamna kesi, kwa sababu huu muda unaruhusu saa 12 mpaka saa 1 ni muda wa Simba kutawala duniani. Simba ni muda wako usiku utawala ardhi nzima. Ndio maana anaitwa mnyama, ndio maana wazungu wakamuita Simba ni mfalme wa mwituni, kwa sababu huyu anatawala kuanzia saa 12 ndio mtawala wa duniani. Sasa wewe ukijipendekeza saa 12 kupita kwenye mapoli lazima uliwe.
kwa Yanga kipita saa 12, kipita saa 12 tu.
Kesho Yanga saa 12 ameliwa. Yaani aje kivyovyote vile. Na kesho wachezaji wa Yanga wao wazima wote. Asema je huyu? Wasije kusema Pacome hakuwepo, sijui Alidi, sijui hayupo, sijui nani, sijui nani Mkude Simba, sijui nani, wawepo wote uwanjani kesho. Na Gamondi kocha wa Yanga aingie uwanjani kesho. Tunawarekebisha vizuri.